Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Tunda. Tunda pamoja na huyu mwanaume wake wa sasa hivi mpya kabisa, mpenzi wake Meja Kunta Mwimba Singeli huyo. Nimetoka kuletea kitu ambacho kaweza kukisema Mange Kimambi kuhusiana na ujumbe ambao Tunda ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba safari hii katika penzi hilo ambalo Tunda yupo na Meja Kunta, Tunda anawahakikishieni mashabiki zake kwamba lazima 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 mule pilau. Yaani ni lazima mule pilau. Hilo sio ombi tena wala si unafiki. Lazima mule pilau. Unaona bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya Tunda kupitia akaunti yake Instagram ambapo ameposti picha akiwa na Whozu. No. Ati akiwa na Whozu, nimezoea Tunda na Whozu, kwamba Tunda akiwa na huyu Meja Kunta, alafu na kusema kwamba pilau lazima mule safari hii. Anasema kwamba sitawaangusha tena ndugu zangu, anzeni kunielekeza kabisa maduka bye boy. So Mange Kimambi akaja Mange Kimambi yeye tu ameandika kule kwenye app yake kwamba wacha tusubirie kama kweli safari hii tutakula kipunga, tutafinya mpunga. Isije ikawa tu ni longolongo za hapa na pale, kwa sababu watu wanasema kwamba Tunda katoka kwa madon, Tunda katoka kwa mabosi, Tunda katoka kwa watu wenye pesa, aje kweli atulie na olewe na Meja Kunta? Yani kwamba awe na Meja Kunta tu pekee ataweza kweli? Wapi watu wanabisha. So haya yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi, lakini kwa Juma Lokole pia hapa naye amekuja kuposti ujumbe, alafu anakuja kusema kwamba huyu naye akishibaga na shida sana ise. Kwamba Tunda akishibaga waga anakuaga na shida mno. Halima Kimwana akaja akasema Juma wewe ni chize sana ise. Yakaja akasema sio chize tu ni mwehu. Mashalavu akaja akacheka kweli kweli. Mashalavu akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mtu kazaa lakini hatulii, ina maana huyo mtoto hanyonywi, kwamba huyo mtoto hanyonyi, mbona kambadilishia damu mapema sana hivi? Huyo mtoto akikua atajifunza nini kwa mama yake? Anasema Tunda anaduduwasha sio bure. So watu wengi pia walikuwa na hisi kwamba bwana mtoto wa Tunda labda atambemenda kwa sababu Tunda bwana ameanza haya mambo hata mtoto bado hajafikisha mwaka. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba kwa namna moja au nyingine naweza kambemenda mtoto bwana. Huyu akaja akasema kwamba alafu yule mtoto si bado anatakiwa kunyonya jamani, au kwa sababu kwamba alianza uhuni wake toka mtoto mdogo sana. Anasema sijui ana nini, utadhani hana wazazi. Alafu na uto anasema kwamba sijui anakosea, sijui anasema kwamba alafu na hawa wanaume sijui wanakosa wanawake. Anasema sasa mtu kama huyu jamani wa nini? Mwanamke kila siku anabadilisha wanaume, sio sifa jamani. Lakini utakaa miezi mingapi utasikia kwamba utasikia amerudi tena kwa mtu fulani. Sijui hata Whozu naye hana kichefuchefu yule kaka Mchaga jamani, Mchaga gani huyo mjinga vile? Haya bwana, akaja akasema yani wasanii bwana ndivyo alivyo, sijui wazazi wetu wanajisikiaje wakiona hivyo. Kwa sababu kwamba yani hawaendani kabisa kweli, kizuri hakikosi kasoro. Kwamba wanamuona Tunda ni mzuri lakini ndo hivyo ameangukia kwa mwimba singeli. Kwa sababu kwamba dada hiyo sehemu yake asiri ingekuwa ni ina miguu ingekuwa imeshakimbia. Kwa sababu kwamba yani kama naiona vile. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na sasa hivi Tunda tena huyu si pera. Kwamba sasa hivi sio Tunda tena, huyu ni pera au ni parachichi, mshenzi kabisa. Anasema kwamba demu gani anagawa hivyo jamani kama mandazi. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kweli akishiba anakuaga na shida sana huyu mama. Mwingine akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu chafu waga mnaenda jamani. By the way ni kwamba Whozu yeye aliweza kuulizwa kwamba mbona nyie mnakuwa mnaachana achana sana na Tunda, why? Akasema kwamba Whozu akasema kwamba mimi sisi tukitaka kutrend waga tunaachana. Tukiona bwana trending sasa hivi imetutosha tunarudiana.
So inawezekana sasa hivi pia wameachana ili wa trend, Whozu azungumziwe, Tunda azungumziwe, lakini wao wanakuwa wanajua nini ambacho wanakifanya. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kopo na sio kapo. Anasema kwamba wakielewanao wao inatosha, Mungu awasimamie katika safari yenu. Mwingine akaja akasema kwamba mwanaume ni, anasema kwamba mwanaume nani mwanamke nani. Anasema kwamba wacha tupige kura Mombasa, afu naomba jibu. Mwingine akaja akasema kuna muweweseko na mugagasiko. Anasema hapo sione pilau ikiliwa. Yakaja akasema pagu na pwaguzi. Kwa sababu kwamba pilau na hicho kitoto sitaki mimi. Kwa sababu kwamba mtu mzima hovyo ale ujana wake huko aje kumalizia kwa mtoto wa watu, kumvulia nguo mwana mdogo huyo. Nguo si kwamba nguo si kutafuta kuonesha, sikutafuta kuonesha mamvi tu. Sijui maana gani wewe. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba Tunda bwana amekula ujana wake huko alafu anataka kuja kumalizia uzee wake kwa MEJAKUNTA. Kwa sababu kwamba huyu naye bwana hana hata akili jamani, kumwacha Whozu kabisa akaenda kwa huyu hata awe ndani. Mwingine akaja akasema mimi kesho mapema na wasubiri ICU. Kwa sababu kwamba na kitambi chake kama roba la takataka. Mwingine akaja akasema kwamba du, hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani umeshikashika nyanya, mwisho wa siku umenunua biringanya poli. Kwa sababu kwamba yani hawa bwana Tunda bwana ni mtoto ambaye sijui, anasema kwamba Tunda bwana mtoto sijui kamwacha wapi. Anasema kwamba nilijua akizaa atatulia, lakini wapi. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.